Yaani dada yangu Sindela, kwa nini unanifanyia mambo yako ya ajabu ajabu? Kwa nini unanichafua chafua namna hii wewe? Kwa nini unanichafua hivi na kuuliza mara tatu tatu wewe?
Nimekuchafua. Wewe umefanya nini hapa?
Asi jamani. Mimi si nimepiga chafu, kwani chafu inakuja na breki? Chafu ikija una breki? Mimi nimekuja chafu bwana.
Hivi unajielewa wewe?
Wewe ndio umenipaka paka. Alompaka mwenzie nani hapa?
Yametoka wapi hayo? Eh?
Mimi si niyafuta mgongoni huko uliponipaka paka wewe.
Yalitoka kwenye kinywa chako. Tena unafanyaga makusudi kabisa. Unafanya makusudi. Nilishakwambia unapotaka kukohoa kupiga chafya, funga mdomo wako. Hicho nini ulichoshika mkononi?
Hichi kitambaa chi.
Ni cha nani?
Kitambaa hiki si cha kwangu mwenyewe hiki.
Kama cha kwako mwenyewe, kazi yake ni nini hicho?
Kama kufutifuti majasho tu.
Basi kina kazi nyingi hicho, sijui unanielewa eh? Kama kitambaa kile ni cha kwako, ulishindwaje kujizuia wakati unapiga michafya yako hiyo ya ajabu ajabu? Kufutia majasho, hata ukipiga chafya au kukohoa unajifunga ili usiambukize maradhi wenzio. Wewe ni mgonjwa.
Yaani mimi najua kabisa. Wewe dada yangu wewe bwana wewe unalomba kabisa. Yaani unaonyesha kabisa ni jinsi gani. Mimi nimeshakwambia kabisa. Matatizo yenyewe ni matatizo ya namna gani? Na nimeshakwambia kabisa. Chafa imekuja, mimi sikuweza kuifungia breki. Madaktari wanazungumza kabisa. Unapotaka kupiga chafu, jiachi jiachi. Tena jiachi kabisa. Wacha! Wacha! Unapofanya vile, unapojinafasi vile, basi moja kwa moja kabisa kwamba mapafu yanatanuka. Yanatanuka vizuri bwana. Kuna kosa gani hapo mimi nilifanya hapo?
Ulagwai, unataka kuniambukiza maradhi unaougua wewe na mimi nataka niumwe, si ndio? Hivi kwa mfano ungekuwa kwenye daladala wewe, alafu ukapiga hiyo michafu yako che che, wewe si wangekuchomolea dirishani wewe? Au ukiwa kwenye mikusanyiko ya watu alafu ukajiachia namna hiyo, unategemea nini kama sio kupigwa? Utarudi na manundu hapa. Wewe ni mgonjwa, badilika. Unajua wewe ni mtu mzima sasa hivi. Mambo hayo wanafanya watoto bwana, acha mambo yako wewe. Vipi wewe? Kwenda huko, ingia ndani, una gwaya gwaya nini hapa?
Mimi nimekusikia kabisa. Lakini unaniambia kabisa mimi mtu mzima, wewe ni mtu mbovu. Si ndio maana yake? Yaani tatizo lako wewe kabisa una roho ya kisukununu sukununu kabisa bwana. Una roho ya kisukununu utafikiri unakaanga sumu bwana. Ndio maana kabisa kwa umeacha umerudi zako nyumbani hapa.
Na wewe ndio maana unashindwa kukaa na mwanamke humu ndani.
Lakini na wewe usimwambie.